Karibuni tena kwenye channel yangu, kwa jina naitwa Bariki. Kama uko mpya hapa karibu sana, kama uko zamani karibu pia. Natumaini uko mzima wa afya. Mimi sijambo, niko mzima, afya imejaa tele. Yeah. Na leo tutakuja kuongelea tena kuhusu jinsi ya kulainisha ngozi yako, jinsi ya kuisugua na sukari na mafuta ya mzaituni kufanya ngozi yako iwe nzuri, iwe laini, iwe nzuri ya kupendeza, ya kuvutia, usizeeke, usifanye nini. Hasa kwa wale watu wangu ambao wanakaa kwenye jua sana, na hata kama ukae kwenye jua ni vizuri ku scrub, kufanya scrub ya usoni, kwa sababu tuna saa nyingine tukisafisha uso wetu hatutoi uchafu wote, okay? Na ni vizuri ufanye mara moja kwa wiki au mara mbili, lakini fanya tu mara moja kwa wiki inatosha. Na kama mlivyoona ni kama scrub ile ya kahawa, kama hujaangalia fanya scrub ya kahawa unaweza kubonyeza hapo chini ukaiangalia. Leo tunakuja kutumia sukari ya brown na mafuta ya mzaituni ya olive. Haya hapa mafuta ya mzaituni mimi ndo natumia kwa sababu naona ndo mazuri na kwangu, lakini ndo naona hivyo. Kwa hiyo unaweza kujaribisha kutumia mafuta ya nazi, mafuta ya alizeti, mafuta yoyote yale ambayo ni mazuri kwako kwa uso wako. Kwa hiyo unaweza kujaribisha kama hujapata mafuta mazuri ya kuchanganya kwenye scrub zako, kwenye maski zako, unatumia mafuta mbalimbali kuona kama ni mazuri au hapana. Mimi naweza kutumia ya nazi, naweza kutumia ya mzaituni, naweza kutumia yoyote yale, lakini leo kwa hii nanili hii ya kutumia sukari, scrub ya kutumia sukari, natumia ya mzaituni. Okay, kwa hiyo acha tuanze. Kama mnavyoona nimeweka kama vijiko viwili vya chai vya sukari, yeah. Na tutaweka mafuta ya mzaituni. Okay, sitapima, nitaweka tu kidogo. Tutachanganya. Nitoe kijiko kinasumbaga masikio yangu. Nachanganya. Hii wala haichukui muda. Yaani kama dakika 5 umeshafanya hivi umeshamaliza. Na kama mnavyojua mimi napenda vitu simple. Okay? Na kama mnavyoona mchanganyiko wangu tayari. Kwa hiyo hakikisha umeosha, siwezi kuongea. Hakikisha umeosha uso wako kwanza kabla hujaweka scrub. Usitoke huko nje na mavumbi na mabakteria na maneno ukaja kuweka hii kwenye uso wako, utakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo chukua sabuni yako, osha uso wako na ndio uweke scrub yako. Na mimi hivyo nitafanya. Kwanza uso sijaoga tangia asubuhi. Yaani tangia nimeamka asubuhi, sasa hivi ni usiku. Sijanawa usoni, nimeshinda nani siku zote. Kwa hiyo nimeshinda nani saa zote. Kwa hiyo nakuja kunawa uso wangu. Alafu nikimaliza kunawa nitaweka scrub yetu tuone itakavyokuwa. Natumia sabuni yangu ya Black Soap. Hii sabuni sitaki kuongelea sasa hivi, nimeshaongelea vya kutosha. Lakini nimeona watu wengi kwa Instagram wananiambia au kwa Facebook kwamba kuna watu sijui wanaambia sijui nyingine sijui zikoje, sijui ni fake. Wengine wanaziuza hata 20,000. Mimi nilinunua Kariakoo 3,000 kwa rejareja. Nikanunua sijui sabuni 15 30,000. Sijanunua sabuni moja kwa 20,000. Kwa hiyo nendeni Kariakoo, zipo na ziko original. Nimewambia niyo, nimeibia siri. Watu wa biashara wasije wakanunua bure. Hapa nimeshamaliza kunawa uso wangu kama mnavyoona. Nimeshamaliza kunawa uso wangu, kwa hiyo nakuja kuweka scrub yangu kuanza kusinga uso wangu vizuri. Na hii hapa sio lazima uweke tu usoni, unaweza kuweka mwili mzima. Kama niliona kuna YouTuber fulani wa Tanzania, sijui kama jina lako nalisema vizuri sasa hivi nitaliandika hapo, Liam Mohamed. Yeah. Amefanya yeye na akaweka asali. Alifanya akaweka asali, aliweka asali, alafu akafanya mwili mzima. Lakini mimi nafanya tu usoni kwa sababu nataka kuonyesha uso. Lakini ukitaka kufanya mwili mzima ni sawa na ni nzuri. Inakufanya ngozi yako inakuwa laini, inatoa seli zote ambazo zimekufa mwilini, uchafu wote ambao labda umeweka makeup usoni, hujaunawa, au kama mimi nilivyowaambia nimeshinda siku nzima bila kuosha uso. Yeah, inasaidia kusaidia vizuri mwili na kulainika na kufungua kama wale watu wenye ngozi ya mafuta, inasaidia sana ngozi yako. Okay. Na unaona ndio maana mimi nafanyaga vitu vyangu bafuni kwa sababu nachafua sehemu. Kwa hiyo siwezi kufanyia sehemu nzuri. Kwa hiyo lazima nije bafuni. Sababu hapa sukari inadondoka chini. Okay. Na hii inasaidia sana kutoa kwa mfano nini hizi michirizi au kwenye mikono kwa wasichana sasa tunaona hata wavulana.
Lakini kama mimi nilikuwa nazo hiyo michirizi ninayo mingi kwenye mikono, sasa hivi imeanza kupungua kwa sababu nimepungua mimi na nilikuwa nikipaka mafuta ya olive na mafuta ya nazi. Kwa hiyo imepungua, na ukifanya scrub kwenye mikono yako itakuwa ni vizuri sana kwa sababu inasaidia sana. Kwa hiyo wewe kama una hii mistari ya kwenye mikono, kwenye kiuno, ni vizuri sana kufanya hii scrub kwa sababu inakusaidia sana kulainisha na kuondoa hiyo mistari. Kwa hiyo kama unavyoona ninavyofanya, nafanya hivi, nazungusha mviringo. Na ukiwa unafanya hivyo unakuwa unasaidia ngozi yako au ngozi yako kwa ujumla, yani mzunguko wako wa damu kuwa mzuri. Na unajua tena mzunguko wa damu kama ni mzuri na ngozi yako inakuwa vizuri. Ni kwenye midomo, kama na midomo iliyokauka ni nzuri sana. Kama siwezi kuacha kula sukari. Okay. Na nimeshamaliza. Na hivi nitasubiri dakika 10. Nikimaliza kusubiri nitanawa, afu nitakuja nionyesheni jinsi ilivyokuwa. So kama mnavyoona wapendwa, nimesubiri kama dakika 15, japo nimesema dakika 10. Nimesubiri dakika 15, kwa hiyo sasa hivi naenda kusuuza uso wangu na baadaye kuonyesha jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tusuuze huu uso. So kama mnavyoona nimeshamaliza kusuuza uso wangu, kwa hiyo nachukua karatasi za kupangusia mikono. Unaweza kupangusa na taulo, lakini kama nilivyosema taulo saa nyingine mtu unapaswa una taulo safi muda wote. Kwa hiyo kama hujasafisha taulo yako, hujaifua, kwa hiyo mimi natumia karatasi za kupangusia mikono kwa sababu nikimaliza nazitupa. Kwa hiyo kama taulo mtu nakuwa hauna uhakika nayo, saa nyingine labda huwezi kujua mtu amepita akajipangusia mikono. Mimi ndivyo nafikiria hivyo. Kwa hiyo yeah, napangusia karatasi na sijaosha na sabuni, nimesema nimesuuza. Kwa hiyo nimesuuza uso wangu kama mnavyokumbuka, niliosha huu uso na sabuni kabla sijaweka hii scrub usoni. Kwa hiyo sasa hivi sioshi na sabuni na nanili tu napangusa. Sasa unaona tayari, na kama unavyoona hivi nimeshaanza kufanya scrub yako vizuri usoni. Yaani nasikia ngozi yangu ni laini vizuri kama unavyoona. Iko na tisha. Yeah, ngozi yangu imekuwa laini na vizuri. Kwa hiyo hapo unaweza kuamua mwenyewe kama unataka kupaka mafuta au kuacha. Unaweza kuacha kwa sababu umetumia mafuta ya mzaituni na hujayaosha yote kuisha, kwa hiyo bado una ulaini fulani wa mafuta. Lakini mimi ngozi yangu kwa sababu ni ngozi ya ukauka, napakaga mafuta, na kama unavyojua napaka mafuta ya shea butter. Yeah. Na hii scrub unapaswa uifanye mara moja kwa wiki au mara mbili, lakini mimi nakushauri ufanye mara moja kwa wiki sababu ni vizuri. Saa nyingine uso wetu hauhitaji vitu vingi muda mwingi. Kwa hiyo fanya tu mara moja kwa wiki na kisha utaua bakteria usoni mwako unazohitaji. Yeah. Na ndio hivi nafanya scrub yangu ya sukari na mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Usisahau kusubscribe na kulike na kuweka maoni yako. Weka unafanya scrub ya kutumia sukari, labda unaweka vitu gani, au scrub yote ile ambayo umeshawahi kutumia au ukitumia, usisahau kuniambia ilivyokusaidia, na usisahau pia kuuliza kitu chochote, inaweza kuwa kuhusu afya, inaweza kuhusu sijui vitu gani, kitu chochote jisikie free kuuliza, okay? Kama nilivyowaambia, hizo okay ni shida. Unaweza kunipata kwa Instagram, kwa Facebook, wapi unaweza kunipata kwa ukiandika tu Bariki Karoli. Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo, nawashukuru sana. Asanteni sana, tuonane kwenye video nyingine. Bye.